Washikaji msinicheke mimi mwenzenu mpenzi wangu bubu, dada zangu msinicheke mimi mwenzenu mpenzi wangu bubu, tukiwa chumbani, tukiwa nyumbani. H baba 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 baba. Hiyo inaitwa pumzi. Siku ya kesho ni siku ya furaha. Naamini Harmonize atafanya kitu kikubwa sana. Ni siku ya furaha special kwa wana Mwanza, special kwa wana Pamba. Furaha yetu sisi ni kila msanii atafanya kazi nzuri sana. Alichokifanya kule huko atafanya tofauti zaidi na atafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa alichokifanya kule, lakini huku itakuwa ni zaidi kwa sababu hii ni ya kwetu sisi na tuhusu sisi wana Mwanza. Kwa hiyo na yeye ni ndugu yetu, mgeni wetu, rafiki yetu, tuko naye pamoja, tutashirikiana naye pamoja. Sina tatizo mimi na Harmonize kama watu wanavyofikiria. Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu, ni swaiba wangu, ni mshikaji wangu, lakini mimi nafanya kazi kulingana na wana Mwanza walivyonituma. Mimi ni msanii ambaye nilitumwa na wana Mwanza. Kwa hiyo niko na Diamond Platnumz Simba, niko na Harmonize, niko na Alikiba, wote wale ndugu zangu, mimi nafanya nao kazi. Lakini leo niko na kakaangu hapa. Tukutane siku ya kesho kwenye Pamba Day, ndio siku pekee ambayo tunahitaji furaha, meno yatoke, tucheke, tufurahi, tufurahi pamoja. Unakijua kifungo miaka 23. Wewe ni kakaangu, busara zako bana.
Ndio. Nirudie kidogo sana.
Anasema hivi, wasanii mkifika kwenye show, cha kwanza mnachoanza nyinyi ni kuwaamrisha mashabiki watu waanze kuimba, na kati wewe ndo shughuli.
Ndio. Watu waanze kuimba na nyinyi. Mimi nadhani tatizo kubwa linakuwa ni kwa msanii mwenyewe binafsi yake, kwa sababu kwanza kabisa ni kwamba yeye kama msanii anatakiwa awe amejiandaa vilivyo na kitu anachoenda kukifanya. Pili ni mimi nadhani ukifanya show nzuri watu wataitika wenyewe kama unavyosema. Kuliko kukaa badala ya kuimba kuwaburudisha watu unaanza kuwaambia watu waimbe imbe imbe, hiyo kidogo inakuwa ni kitu tofauti. Na mimi naweza nikasema kwamba kila msanii ana jinsi yeye mwenyewe anavyopangilia kazi yake. Ya, kwa mfano kama mimi hapa binafsi yangu kazi zangu na performance yangu ni vitu viwili tofauti kabisa. Si unanielewa? Mimi katika stage huwaga naiandaa stage yangu na naandaa show yangu vizuri ambayo najua kabisa kwamba hapa nikitoka kesho kuna mtu kati ya hao watu ambao wamekuja kunitazama atahitaji kunitafuta kwa show nyingine. Nadhani hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye kulikoni kukaa na kuanza kuambia watu haya imba imba, you know.
Haya, mimi na wewe tutawaambia watu waimbe.
Hapana, watu wataimba.
Watu wataimba.
Wataimba kabla ya kuambia.